Mwenyekiti wa shirikisho la soka FKF kaunti Mombasa, Alamin Ahmed Abdalla, anasema migogoro iliyokuwa kwenye uongozi wa soka ndio chanzo cha kuporomoka kwa kiwango cha soka Mombasa. Alamin amesema haya kwenye kikao na waandalizi wa mashindano ya Mombasa Youth Tournament yaliyokamilika wiki 2 katika eneo bunge la Changamwe. Mwenyekiti huyo amewaomba waandalizi hao kuwa na ushirikiano wa karibu na ofisi iliyochaguliwa ya FKF kwa ajili ya kuendesha mashindano hayo.
Nonavo wrangles ndio zimechangia pali pakubwa sana the last 4 years, ambapo zina confuse viongozi kuwa hawajui wanyoshe mkono wao upande gani, na wrangles kubwa ni kuwa kulikuwa kuna association leagues na pamoja na FKF leagues. I think wakati nilikuwa na kampeni niliwaambia timu zote kuwa Mungu akitujalia kushinda leadership, milango yetu FKF tutayafungua ili tucheze ligi moja hapa Mombasa County, ile masala ya wrangles zipotee.
Aidha, Alamin ameipongeza kamati hiyo kwa kuonyesha nguvu na uwezo wao kuandaa kitu kubwa. Hata hivyo, ameongeza kwamba wakati umefika sasa kuona kuwa wadau wote wa michezo wanakuja pamoja kuendesha mipira pamoja. Anasema mgogoro na malumbano huwavuruga viongozi wa soka, hivyo lazima kuwe na mpangilio maalum kutoka kwa shirikisho ya kuweka tournament mashinani. Alihoji kwamba azma ya kamati hiyo kuanzisha mashindano ya mpira wa beach soccer yanahitaji maandalizi kabambe kwa kuwa lazima kuwahusisha wataalam wa mchezo huo.
Niliwaomba baada ya hiyo tournament wakishapumzika tuje tufanye kikao, watueleze hususan walikiendeleza kivipi. Na leo nashukuru nimekaa nao round table, wakanieleza kwa mapana na marefu, and I think nimefungua milango ya FKF to them, tushirikiane pamoja, wapati wawe affiliated to FKF ili future kuwe na future for those youth. I think wali raise leo kuwa wako tayari kufanya hiyo tournament ya beach, and I think bila any hesitation I think tumewapa blessing za Mombasa County FKF waendelee, na tutawasaidiana pahali pa sponsorship na kuorganize proper hiyo tournament iendelee, kwa sababu beach soccer officials huwa ni special na kiwanja kinamakiwa pia special. Kwa hivyo those are the things ambazo tutasaidiana na hii kamati ambao naona hii kamati ina uwezo wa kufanya mambo kama hayo.
Ali Vincent, Benvin TV.